Tunasikitishwa kwa sababu tumekuwa tukivurugwa, tukiletewa migogoro na katibu wetu ambaye ni mtendaji wa vijana. UVCCM mkoa wa Dodoma tupo kazini. Mwenyekiti wetu wa vijana alisema tukutane kazini, mwenyekiti wetu wa taifa alisema hapa kazi tu, na sisi tukasema tupo kazini. Tumeanza ziara mkoa mzima, tarafa kwa tarafa. Katibu wetu amekuwa akitukwamisha. Nafikiri ni kwa sababu yeye ni mtendaji lakini pia ni diwani. Sasa ndani ya ofisi yetu tuna wenyeviti wawili. Hatuna mtendaji, tuna katibu, tuna mwenyekiti na mwenyekiti ambaye ni diwani. Mbaya zaidi hatuna tunachokijua juu ya miradi yetu ya uchumi ikiwemo Sabasaba. Sabasaba mpaka sasa hivi sisi kama viongozi tunatamani hivi vibanda tuviendeleze ili viwe vina sura mpya vya kuendana na kasi ya mji, ukuaji wa mji wa Dodoma. Katibu wetu anatuvuruga. Katibu wetu anatishia kwamba yeye anatembea na wakubwa, hatuwezi kumfanya kitu. Anasema yuko na wakubwa. Sasa sisi tunaomba mtutafutie katibu ambaye ni mpolipoli mwenzetu, mnyonge mwenzetu ambaye tutafanya kazi. Sisi ni wanasiasa. Haturuhusu anayelipwa mshahara kutuvuruga. Sisi ambao tunajitolea. Sisi ni wanyonge kabisa, watoto wa mama ntilie. Tumeaminiwa na vijana mkoa mzima wa Dodoma kuja kufanya kazi, kutengeneza siasa za mkoa wa Dodoma ili hatima zetu za siasa ziwe njema. Hatuwezi kuruhusu mtendaji mmoja ambaye anatumia majina ya viongozi wakubwa kwa kuwa yupo nao karibu kutuvuruga. Kwa kweli tunasema kwa dhati, tunayo kazi kubwa ya kuwa mawakili wa vijana wa Chama cha Mapinduzi, tunayo kazi kubwa sana ya kuwa mabalozi wa serikali yetu. Tunayo kazi kubwa sana kuwaaminisha vijana wa mkoa huu kwamba si ndio kimbilio lao. Kwa namna yote ile, kwa hali yote ile, tutapambana ili tulinde heshima ya vijana. Hivi tunavyozungumza, mheshimiwa mbunge wetu wa vijana yuko pamoja na sisi kwenye ziara. Tumesitisha kwa sababu ya baraza la vijana ambalo linafanyika tarehe 4 hapo mjini Dodoma Jumamosi. Sasa tunavurugwa kwa mengi, anatukwamisha, amekuwa chanzo cha migogoro. Kwa kweli mwenyekiti ni muumini wa taasisi na chama, sio mtu binafsi. Mwenyekiti anapokea ushauri, sio migogoro. Kimsingi ni kwamba tunaamini viva vijana viva. Viva. Viva vijana viva. Viva. Haya mapambano kwanza tunasafisha ofisi yetu. Sisi ndio watumishi, sisi ndio wakuu wa siasa zinazohusu vijana. Sasa kwa sababu ofisi hii ni ya mali ya vijana, sisi ndio viongozi wao, tunaomba mamlaka husika zije zitusaidie. Tumefunga ofisi kwa ujasiri mkubwa kwa sababu sisi hatima ya vijana iko mikononi mwetu, lakini amekuwa sehemu ya migogoro. Tunazungumza hayo kwa sababu tunaamini ofisi yetu hatuna katibu. Dr. Bashiru Ally alishasema katibu utakiwi kuwa mwanasiasa. Sasa yeye ni mwanasiasa mwenzetu. Mbaya zaidi ananunua migogoro kutoka kwa wabunge na kadhalika, anatugombanisha. Ofisi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi unaowaona hapa na mimi ni kiongozi wao, tuna njaa ya kesho, ndio maana tunapambana na vijana wenzetu, ni kiunganishi cha fursa zinatoka serikali kuu kuja kwa vijana. Yeye ni diwani lakini pia ni katibu, ana kofia mbili ndio ni ofisi moja, anatuvuruga. Leo Sabasaba ile pale, hatujui mapato yakoje, hatujui mapato na matumizi. Sisi ndoto yetu Sabasaba angalau tuiendeleze ili iendane na kasi ya ukuaji ya mkoa huu. Lakini bahati mbaya sana kuna watu tunajua wananufaika na Sabasaba kuwa primitive hapo ilipo, na yeye ndio kibaraka wao. Mwaka huu tumefanya kazi tarafa kwa tarafa na mbunge wa vijana Mariam Ditopile hajaonekana hata sehemu moja, ndio kwanza nawapigia watu simu kwamba asitokee. Sasa hizo ni siasa za vijana. Sisi tunafanya siasa kwa kujitolea, mwenzetu analipwa mshahara, lakini basi asiwe sehemu ya kutuvuruga.